Wale waliofukuzwa Shinyanga wanabaki pale pale. Kama ni leseni ya huyo mwekezaji waifute.
Sawa.
Mheshimiwa Makamu wa Rais, fuatilia hili, mweleze Waziri wa Nishati na Madini waache kufukuza wananchi ovyo ovyo.
Nitawaandikia. Sawa sawa.
Wale wanapata riziki yao, wanasomesha watoto wao, wanavaa nguo, wanafukuzwa tu.
Na ndizo ajira zenyewe.
Na ndio ajira zenyewe. Tulisema tunatengeneza ajira. Wewe mwekezaji ni mmoja, unakwenda unafukuza watu 5,000. Haiwezekani wala haingii akilini. Kwa hiyo ninyi kalisimamieni hilo, na nimezungumza leo. Siku ile nilizungumza Mwanza, nilifikiri hawakunielewa. Leo nimezungumza, ni mara ya mwisho, sitazungumza tena. Sijawazuia wakuu wa mikoa kufanya kazi, ma DC na wakurugenzi, lakini kwenye hili linalohusu masilahi ya watu wengi walitatue kwa kuangalia utu, ubinadamu kama upo, lakini na ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi, ambapo tuko hapa kwa ajili ya kutetea watu wanyonge, sio watu wakubwa tu. Na hilo sisi ndio tulioahidi kwamba sisi tuko kwa upande wa watu wanyonge, sio watu wakubwa. Wakubwa wametetewa mno kwa miaka 50. Sasa tunageuka kutetea wanyonge ili wafurahi na matunda ya nchi yao.